Ujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa idhaa hii ya Kiswahili, karibu katika awamu hii ya matangazo ya MTV tukikutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Goma. Mimi ni Giselle Kaimbani na tumekuandalia mingi kwa yale yaliyogonga vichwa vya habari. Wanasiasa na wananchi wa DRC wapaza sauti kuomba serikali ya Kongo kutumia nguvu kuliko mazungumzo kwa kufukuza waasi wa M23 Kivu Kaskazini. Na shughuli za ndege za maharibia kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta nchini Kenya za kwama kutokana na mgomo wa wafanyakazi katika uwanja huo. Naam, ni yale machache kati ya mengi tuliyo nayo katika meza yetu ya habari. Na tukianzia hapa DRC ni kwamba gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami amepokea vifaa vya afya vitakavyosaidia wafanyakazi wa afya katika kupiganisha ugonjwa wa monkeypox ama mpox ambao mkoa wa Kivu Kaskazini ikiwa katika baadhi ya mikoa ambazo zimeambukizwa. Cirimwami aridhika kwa hatua hiyo muhimu ya serikali kuu Kinshasa kwa vifaa hivyo vitakavyosaidia madaktari na waganga kupiganisha maambukizi ya mpox ambayo imesababisha watu wengi kufariki dunia, na vifaa hivi vitasaidia mkoa wake unayokuwa na wakimbizi wengi kutoambukizwa zaidi.
Nous remercions le gouvernement central pour avoir songé à nous. Surtout nous qui avons environ 3 millions de déplacés qui vivent dans des conditions très très difficiles. On a besoin de ces produits pour leur action, surtout qu'on ne sait pas faire la prophylaxie au niveau des camps. Et donc c'est bien. Et donc merci au gouvernement central, merci au président de la République pour avoir songé à nous et nous faire une priorité.
Daktari Gaston Lubambo, kiongozi jimboni wa masuala ya afya aliyewakilisha ujumbe wa waziri wa afya, akimkabidhi gavana wa Kivu Kaskazini vifaa hivyo, adai kwamba katika gunia hiyo kuna vifaa nyingi vitakavyopiganisha maambukizi hapa, akiomba raia kushirikiana na wafanyakazi wa afya.
Nous devons travailler étroitement avec les professionnels de santé que vous constituez pour nous aider à pouvoir communiquer, sensibiliser et utiliser toutes les stratégies et les canaux de sensibilisation pour que le message puisse être diffusé auprès de toute la population de la province que l'épidémie est là, mais l'épidémie, nous devons tous conjuguer les efforts pour adopter des comportements qui soient de nature à pouvoir réduire la contamination. La contamination, c'est vraiment une contamination par contact avec les personnes qui sont déjà malades. Il faut éviter ça. Ça veut dire qu'au niveau des ménages, au niveau de la communauté, nous sommes en train de développer une surveillance à base communautaire. Et ça, c'est à travers les relais communautaires. Pour que quand on a déjà identifié un malade qui est porteur de tels signes, qu'il puisse directement ne pas le faire paniquer, mais l'orienter dans la structure la plus proche, c'est généralement le centre de santé.
Wanasiasa na wananchi wa DRC wapaza sauti kuomba serikali ya Kongo kutumia nguvu kuliko mazungumzo kwa kufunguza waasi wa M23 Kivu Kaskazini. Akizungumza na MTV, mbunge wa taifa Crispin Mbindule aomba kwa sauti kali serikali ya Kongo kutumia nguvu kwa kufukuza M23 ili usalama urudi maeneo mbalimbali Kivu Kaskazini.
Kumaliza hii vita ni kutumikisha moto. Sisi Wakongomani, tafadhali tushike silaha, tukamate, tupike, tuwarudishe waende kwa nchi yao. Hiyo ndio solution. Hii kusema wameikaa mazungumzo wa Luanda, mazungumzo, kulikuwa mazungumzo ya Sun City, kulikuwa mazungumzo hapa hapa ndani mji ya Goma, ni walikuwa wakiita mazungumzo ya amani. Leo ilifanya nini? Yote ilikuwa bure. Leo tena tuko nini? Tunakuwa M23. Walikuya RCD, CNDP, M23 1, M23 D, leo tuko kwa M23 3. Donc hii yote iko mchezo wanatucheza. Mimi sina uhakika hata kila mtu wote wa Nord Kivu anajua, lakini sisi yenye tunaomba ni kupikana na adui.
Na sisi watoto wa Nord Kivu, hii minapatia kama sisi watoto wa Nord Kivu tumejipanga na kusema hatutaitika mtuikalie tena, ile wajue tutapikana hadi mwisho. Tumesema trop c'est trop, tumechoka, tumekufa, tumefaa nini, tumeteseka.
Wakati huo raia nayo wakipinga mazungumzo yeyote na waasi hao ambao waaminika kuwa magaidi. Ituri, zaidi ya maiti 20 ya watu waliouliwa na watu wanaodhaniwa kuwa ADF yagunduliwa wilayani Mambasa wiki moja baada ya kukatwakatwa. Mashirika ya haki ya kibinadamu zikiomba serikali kuwazika kwa heshima kubwa. Costa Sambagalwa na habari hiyo kutoka Bunia.
Kwake Metre Vuleverio ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu katika usultani wa Babila Babombi, ni watu 20 waliouawa na wapiganaji wa Nduma ULPC ndani ya kijiji Lianga katika mtangamano wa Bakaiko ndio hawajazikwa hadi sasa. Kati ya mili hiyo kunapatikana wanaume 16 na wanawake 4. Mili yao imelazwa porini kwa kijiji Pamedi na Manzilongo, vijiji zinazofungwa na waasi wale wa Mai Mai pia wa ADF, hali ambayo hairahisishi raia kuingia shambani na kufanya kazi zao.
Yaani mpaka saa hii mauti ingali chini, mahali ambapo watu 20 mzima waliuawa katika maeneo ya Lianga ndani ya Groupement Bakaeku. Na kisa hiki kimesababisha watu kutokuingia ndani ya mashamba zao, na wakati ambapo wale wahuni wenyewe waliweza kuua population ama wale watu wangali ndani ya mapori katika Groupement Bakaeku huku ndani ya eneo ya Babila Babombi.
Shirika za kutetea haki za binadamu zaomba serikali kuboresha usalama na kurahisisha raia kufanya kazi zao katika mashamba.
Tunaendelea sana kusi wakuu viongozi basi wangelipashwa kufanya haraka iwezekanavyo, isitoshe kuzika wale watu kwa namna inavyofaa, wale ambao waliuawa, na pia kuleta usalama katika maeneo zetu, kwa sababu wakaaji wameteseka sana. Tumeteseka na tumeona mauaji ambayo inazuru maeneo tulivyokuwa ndani. Na basi kama wakuu viongozi wanafikiria kama hawawezi kumaliza hii mauaji, hivi basi ikatangazwa rasmi kusudi wakaaji waweze namna gani ya kuona na kujisikilize kibinafsi.
Mambasa ni mtaa inayopatikana kilomita zaidi ya 100 kusini na mji wa Bunia, jimbo kuu la Ituri, huku magundi zinazomiliki silaha zazunguka sana. Jeshi la taifa FARDC kaendesha msako huko inayoongozwa na jemadari Mugisa Muleka katika operation inayoitwa Makofi na Mikolo ambayo kwa sasa imeleta matunda bora. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa.
Kenya, shughuli za ndege za maabiria kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta nchini Kenya za kwama kutokana na mgomo wa wafanyakazi katika uwanja huo. Humo studioni, Germain Hassan Kiawere anazungumza na mwanahabari wetu Denis Chisaka akiwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi.
Naam, asante sana Gisele Kahimbani kunilaki studioni, na tunaungana naye Deni Chisaka. Deni Chisaka, kwa muda huu unapatikana wapi?
Asante sana ndugu, niko katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi nchini Kenya. Huu ndio uwanja mkubwa sana jijini Nairobi na uwanja mkubwa wa taifa la Kenya ambapo shughuli za usafiri wa angani za ndege zinafanyika hapa. Lakini kwa miezi kadhaa kumekuwa na mazungumzo kuhusiana na mpango wa serikali kumpa mwekezaji kutoka India fursa ya kuwekeza katika uwanja huu na kuchukua takriban majukumu yote katika uwanja huu na kuendesha shughuli zote katika uwanja. Na ni swala ambalo wafanyikazi katika viwanja vya ndege kote nchini Kenya wamekuwa wakilipinga, licha ya kuwa mamlaka za serikali zimepinga tetesi hizo na kusema kwamba sivyo inavyoripotiwa. Lakini hapo jana wafanyikazi katika viwanja vya ndege kote nchini walipeana notisi kwamba wataanza mgomo kutokana na swala hilo ambalo wanasema kwamba uwanja umeweza kukabidhiwa kwa mamlaka ya mwekezaji kutoka India kwa jina la Adani. Kwa hiyo kuanzia saa 6 usiku kumekuwa na mgomo, hakuna shughuli ambayo imekuwa inafanyika katika uwanja huu wa Jomo Kenyatta pamoja na viwanja vingine vyote vya kimataifa hapa nchini Kenya. Kuna kiwanja cha Moi kule Mombasa, kiwanja cha ndege, kuna kiwanja cha ndege cha Moi kule Kisumu. Vyote hakuna shughuli za usafiri ambazo zimekuwa zikiendelea.
Na kwa nini wafanyakazi hao wapinga hatua ya serikali kuhusu mwekezaji huyo?
Kuhusu swala la mwekezaji huyu kwa jina Adani, ni kwa nini Wakenya wanapinga uwekezaji huu ama mkataba huu? Kulingana na mkataba na notisi iliyotolewa ni kwamba mwekezaji huu ametaka kuchukua uwanja wa Jomo Kenyatta kwa miaka 30 akiwa ndiyo anayeendesha shughuli za uwanja huu pamoja na kuchukua mapato na kuajiri wafanyikazi. Na lakini pia linalowakasirisha wafanyikazi katika uwanja huu wanasema kuwa kulingana na mipango aliyokuwa nayo mwekezaji huyo ni kwamba baada ya kuchukua uwanja huu atakuwa na ruhusa ya kuwaajiri watu anavyotaka chini ya mkataba wake, lakini pia wanasema kuwa hakuruhusiwi ama taifa haliruhusiwi kujenga uwanja wa ndege wowote wa kiwango kama hiki katika taifa la Kenya kwa miaka 30. Lakini pia baada ya miaka 30 kukamilika, mwekezaji huyo wa Adani ana ruhusa ya kusalia na asilimia 18 ya mapato katika uwanja huu. Kwa hiyo ni swala ambalo wafanyikazi katika uwanja huu wanahisi kuwa iwapo atachukua uwanja huu na kuchukua shughuli za kuendesha uwanja huu, huenda wakakosa kazi.
Asante sana Deni Chisaka kuwa wetu kutoka huko Nairobi, Kenya, wakati unapatikana katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Asante.
Tanzania. Wananchi wilayani Kasulu mkoani Kigoma wamepongeza kikosi cha jeshi 825 Kaji Mtabila kwa kusaidia kudhibiti matukio ya uhalifu ukiwemo ujambazi, hasa utekaji wa magari na uporaji wa mali za umma, hatua ambayo imeelezwa kusaidia kufanya shughuli za uzalishaji mali kwa hali ya utulivu na usalama. Kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mwanahabari wetu Tifon Odas anaripoti zaidi.
Wamesema hayo wakati wa zoezi la kufunga mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, operesheni miaka 60 ya Muungano, huku wakipongeza namna ambavyo kikosi hicho kimesaidia kudhibiti matukio ya uhalifu, hasa utekaji na uporaji wa mali za watu.
Mhanga nimetekwa mara tatu na mpaka hapa hapo barabarani pakaitwa Kosovo kwa ajili ya majambazi, lakini tangia wanakuja hapa usalama unatosha kabisa, kila mtu anafanya kazi yake kwa uhuru. Yani ilikuwa ni shida, mara majambazi ulikuwa unakuta barabarani, lakini saizi usalama unatosha kabisa.
Tutaenda kuwa mabalozi wazuri katika kudumisha ulinzi na usalama, kwa sababu tumejifunza vitu mbalimbali kama ujasiri, ukakamavu, uzalendo.
Kamanda wa kikosi cha 825 KJ Mtabila, Kanali Patrick Ndwenya, amewataka wananchi kutumia kikosi hicho kujifunza masuala ya uzalishaji mali, hasa ufugaji wa nyuki ili kujikwamua kiuchumi.
Kwa sasa hivi kikosi kimeshachukua hatua kubwa sana, na mpango wa kikosi kila mwaka kutengeneza mizinga 800 mpaka 1000 kila mwaka. Mizinga hii inatumika kama shamba darasa kwa vijana wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini kwa wananchi wote wanaotuzunguka vijiji jirani. Karibuni sana wananchi wote, tunatoa ardhi na tunawahimiza mje mjifunze. Ni ufugaji mzuri sana.
Awali akifunga mafunzo hayo, mkuu wa wilaya Buhigwe Kanali Michael Ngayalina amesisitiza vijana kutumia mafunzo katika ulinzi wa taifa, wakati mwakilishi mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania Kanali Evarist Singaponda akiwataka vijana kutotumika katika makundi ya uhalifu nchini.
Tunajivunia jeshi la akiba hodari na imara. Matunda ya kazi hii kubwa ni kuona taifa letu linaendelea kuwa na amani na utulivu. Mmejifunza stadi za kijeshi, lakini pia stadi za ujasiriamali, stadi za kazi. Kwa hiyo mkawahimize wengine wenye dhana potofu na kazi ya JKT ili nao waweze kujiunga na kupata mafunzo haya.
Mmekuwa tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote kwa kuwa lina vijana waaminifu wenye uzalendo na walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa letu la Tanzania.
Ni kiripoti kutoka hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Mimi ni Tryphon Odas.
Afisa mwandamizi wa sayansi na maabara kutoka Barabara la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, Dionis Lyakurwa, amewataka Watanzania kutumia vifungashio badala ili kuepuka madhara ya kiafya yanayosababishwa na mifuko ya plastiki.
Akizungumza katika mahojiano maalum na vyombo vya habari, Lyakurwa pia amewataka Watanzania kuacha kutumia vifunganishio visivyo na uthibitisho kutoka mamlaka husika.
Kwa mbadala wa kuhifadhi chakula nyumbani upo. Kuna kontena zile za plastiki ambazo zinatengenezwa. Na kwa nini tunazungumzia kontena za plastiki? Kontena za plastiki ni ngumu na zinaweza zikatumika mara kadhaa, ni tofauti na mfuko. Mfuko ule akishatumia akimaliza atauchana atatupa, lakini plastiki anaweza akaosha na ikawa tena safi, akaweka tena, akarudia akarudia na ikakaa mara nyingi kabla haijaenda kwenye mazingira. Ni tofauti na plastiki. Lakini pia wembamba na ubora wa mfuko wa plastiki huwezi kulinganisha na ile container, kwa maana kwamba ule mfuko ni rahisi kuchanika na ukaachia sasa zile dutu ambazo zilikuwa ndani ya ile plastiki ukachangamana na chakula.
Ni hapo ndipo naweka nanga kwa matangazo haya. Kwa niaba ya walioifanikisha, Germain Hassan Kiawere, Trifon Odas naye Denis Chisaka, mimi ni Giselle Kaimbani. Hadi wakati mwingine.